Mtangazaji mwenzangu lugha ya ishara ambaye atakuja kwenye muda usiokuwa mrefu ni Philip Omondi. Mfumo wa bima mpya ya afya ya jamii au SHIF utazinduliwa kesho tarehe 1 Oktoba, licha ya maswali mengi kuendelea kutawala fikra za Wakenya kuhusu utekelezaji wa bima hiyo mpya. Haya yanajiri baada ya kamati ya afya bungeni kuitisha kikao cha mahojiano na waziri wa afya Daktari Deborah Barasa, katibu katika idara ya huduma za matibabu Harry Kimtai na maafisa wengine wakuu katika wizara ya afya kuhusiana na uzinduzi wa mfumo huo mpya. Mwanahabari Chebet Birir na taarifa zaidi.
Mfumo wa bima mpya ya afya wa SHIF unatarajiwa kuzinduliwa Jumanne Oktoba 1 baada ya kamati ya afya bungeni kukubaliana na manufaa na taratibu zake.
Many Kenyans, as we speak today, they complain of going to a facility na hakuna dawa. That should be something that we should be fighting to remove. And the only way is to make system in such a way that that service must be provided for you to access the funds.
Kulingana na mwenyekiti wa mamlaka ya SHA Daktari Abdi Mohamed, bima mpya ya afya imerithi mali na madeni yote ya NHIF na kwamba SHA chini ya vigezo vya mpito inatakiwa kuajiri wafanyikazi wake kwa ushindani. Hata hivyo, kipaumbele kitapewa wafanyakazi wa sasa wa NHIF.
We have received the approval of the HR instruments from PSC and SCAC. We are waiting for approval of SRC for salary. And the committee of the board will start the recruitment immediately. But currently, we will keep the same staff that the NHIF had to implement the process.
Ili kuhakikisha kuwa mpango mpya unafanya kazi, Wizara ya Afya imefanya majaribio katika kaunti 8 ambazo ni Turkana, Tana River, Narok, Migori, Bungoma, Bomet, Kiambu na Nairobi.
As per the means testing tool that the ministry has applied, once a member goes through all those processes, as mentioned by Honorable Nyikal, they will be able at the end of it to get a response or a result of what they have filled in terms of within the system itself, and the aggregate annual income that is estimated or given by the means testing tool will then be 2.75% is what will be applied on that.
Wakati huo huo, katibu katika Wizara ya Afya ya Umma Mary Muthoni Jumatatu aliwatembelea wahamasishaji wa afya ya jamii katika kaunti za Nairobi, Kajiado na Kiambu ambako wanapatiwa mafunzo ya namna ya kujiandikisha kwa mamlaka ya afya ya jamii. Angalau Wakenya milioni 2.1 hadi sasa wamesajiliwa kwenye SHIF. Aidha, Wizara ya Afya inashirikiana na Wizara ya Mambo ya Ndani kupitia wasimamizi wa serikali ya kitaifa ili kuwasajili Wakenya zaidi. Chebet Birir, KTN.